Umeniambia kabisa wewe by the way ni brother ya ni COUSIN ya nani, Junior WA Githogoro.
Mi ni kuzo yake, hata ni mimi nilikuwa na mrescue jana.
Sahi bana, imagine niko polisi, mi nilishikwa bwana, juu hizo information unanipeanga.
We, mi we. Goja goja, unajua
Watu wangu leo nataka msikie Junior WA Githogoro COUSIN. Con. Janja broker. Hata nimpigie simu sahi live live. Mimi nimechoka kupigiwa mawe, kurushiwa mawe. Ngoja msikie. Msikie. Hey, kama mambo,
Poa sana.
uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Oh, jana nilisahau hata kukupigia. Ulipata zile do zako?
Ah, wazi wazi, mkuu unakuanga mtu wa kishua. Nilijua tu huwezi kosa kufanya hiyo mambo.
Oh.
Yeah.
Alafu hiyo information nilipea jana ilikuwa fiti.
Aha, niliiona pale hivyo YouTube.
Oh, uliona?
Ah, wazi wazi, yeah, inaendelea fiti.
Bana, bana vitu kaa hizo bana. Lakini ulisema ukweli ni alilia kabisa hivi na ni Monica huyu bibi ya Junior.
Wa, kufungua tu macho hivi alilia. Ai, hadi tulishtuka manze.
We, ama ni juu alikuwa amesema azikwe siku 3 nikaa na Junior akakataa.
Ala, baya sana. Lakini nakwambia, aha,
Alafu nini sasa leo bwana, leo hata leo si unipatie hiyo information ya leo, ndio maana nimekupigia mapema mapema.
Wa, nakwambia Junior amepigwa maviboko.
Eh?
Amechangamkiwa na wasee huku.
Serious?
Unajua ni akina amechangamkiwa na mandugu wa huyo madamu vibaya sana. Hey.
Oh, ndugu ya Monica.
Hai.
Haya.
Unadhani huku kumekuwa na vita aje hata saa hizi hatuongei sana.
We hiyo by the way, hebu ni rekodi sasa. Unaweza kuwa na mavideo ama mapicha? Unajua sasa jana huku nipatia bwana hata evidence ya nini.
Ah, for now. Ah, siwezi kupatia mapicha, si unajua tu ma security wako wanazuru, walikuwa wanazurura zurura.
Sasa hakuna kitu ulirekodi.
Labda tu picha kadhaa, lakini hizo nitakutumia pale hivyo.
Sasa utanitumia at least hata ya leo niweke na ka evidence kidogo.
Nitakutumia picha kama saba hivi ama wewe tukikutana nitakushow vitu kadhaa zilipigwa nini.
Alafu kama sasa
Aha.
umeniambia kabisa wewe by the way ni brother ya ni COUSIN ya nani, Junior WA Githogoro.
Mi ni kuzo yake, hata ni mimi nilikuwa na mrescue jana. Unakumbuka nikikwambia nini ile form?
Eh.
Huko ni sisi tulikuwa tunawarescue.
Lakini unajua saa hii bana, imagine niko polisi, mi nilishikwa bwana, juu hizo information unanipeanga.
We, mi we. Goja goja, unajua mi sikuangi tu.
Cheki bro, ona kama mi niko serious bana.
Ai, bra, mi tunajuana wapi?
Ona.
Buda, we kwanza ni nani?
Mimi ona sikia, cheki. Mi hata kitu
Unajua hata nilikuwa nadhani hizo story ni za jaba.
cheki. Oh, so ulikuwa unanikon.
We, mi niliona pesa imeingia nikaona hiyo, sitaki jokes. Manzi, we, tulijuana. Kwanza ulitoanga wapi namba yangu?
Wewe ndio ulinipigia mara ya kwanza na ukaniambia wewe ni COUSIN yake na uko na information zote utakuwa unanipea ma update nikipost.
Ah, ile siku ulisema utapeana pesa, si ndio? Wah, mi sitaki hizo mambo buda. Tafadhali tufanye hivi tu.
So umekuwa hii muda yote umekuwa unanidanganya tu, hata hakuna information.
Oh, we, goja goja nikuambie. Alafu nikuulize.
Eh.
Unajua mahali kuna uzango mashamba? Mi nauzaga mashamba pale Royal Limited, sawa?
So fanya hivi basi. Kama mi umekuwa unajua sasa hivi ngoja sasa hivi venye tunaongea mimi niko hiki kimekata simu ndugu hii.
Mi hakuna kitu nafanya.
So kumbe huyu kijana amekuwa ananikon do. Wa. Wa. Guys. Ndio maana mnanitupia mawe, mnanirushia mawe. Kumbe huyu ananipea ma fake information hapa hivi. So lakini mistake ni yangu. Unajua siku ya kwanza nilipost hiyo video. Siku ya kwanza tu kupost wakati kila mtu news ilitokea ikisemekana Junior WA Githogoro bibi yake Monica ameua watoto watatu. Mnakumbuka vizuri nilipost hiyo news tu ikiwa venye iko. Na nikasema anybody ako kwa ground na ako na information anaweza ni contact ndo akuwa ananipea what's going on. Na hapo ndo huyo kijana alinipigia simu.
Anajiita Kama. Akaniambia yeye ni cousin ya Junior Githogoro. Aya, na hata nikamwambia wakati hiyo mapema, nikamwambia hebu nitumie picha zenye at least umepiga na yeye niamini. Akanitumia picha kwa WhatsApp wakiwa na, lakini sasa sijui ni Photoshop walikuwa wameedit ama ni juu alinitumia na akaivuta. Nikamuuliza kwa nini umevuta, akaniambia aniamini kwanza juu tujaingia kwa business. Na hapo ndo nikamuelezea ndo nilikuwa nitamjenga akinipea every kila siku anipatienge information. Kumbe huyu jamaa ni kunikoni. Unaona venye ananidanganya saa hii ati Junior amepigwa viboko, amepigwa viboko. Kusikia namtajia polisi, amedisappear. Ah. He, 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 he. Hivi ndo maybe hata Citizen Digital huwa wanapita. Ndo maana yao lazima wa review. Mtu yote anawapea video, anawatumia information ama news. Mpaka huyu kijana ameniharibia jina bwana. Yaani amesikia tu ni polisi. Na venye alikuwa amenipanga ati information ya leo. Anyway guys, poleni sana. I apologize for everything. Mi naomba msamaha. Wale nimewakosea, wale nimewaudhi, wale nimefanya chochote ikakuudhi ama nimetangaza yoyote kibaya ikakuudhi. Mi naomba msamaha. Kitu sisi huwa tunafanya kama media ama kama watu wa follow up. Unajua TV na radio huwa inatoanga news once. Lakini sisi tunajaribu kufanya follow up, tufuatilie hiyo story, tuwape story inaenda aje. Na kitu huwa tunafanya, acha nikuibie siri. Kitu huwa tunafanya, tunatafutanga mtu wa ground. Tuseme kama kitu imehappen Thika, utatafuta mtu anaweza kuwa Thika hapo around mwenye anajua hiyo information. Sasa atakuwa anakulingia hapo any information, ndo usijipate unaropoka kitu ujui yenye inaendelea kwa ground. Juu huwezi ropoka na unajua obvious unaochiwa Kenya mzima, na pale mali incident imehappen kuna watu wako pale. Unaona? Kuna watu wako pale. Sasa kwa mfano tuseme utoe information useme Monica amezikwa leo na hajazikwa. Kwa sababu gani? Umegezi, hauna mtu yote kwa ground. So lazima ukuwe na mtu kwa ground anakupea information na kuambia leo ndo anaenda kutoa mwili, leo ndo anaenda kufanya nini. Lakini ukipata wrong, naye anakupeleka wrong side. Though I don't sita give up, lazima nitafute mwingine mwenye sasa at least nita confirm kabisa. Hata ikiwezekana tuna meet na yeye na confirm ni hiyo place na anajua information yote. Unaona? Anyway guys, thank you so much. Mi nimesema tu leo nikuje nishike huyu broker. Nimesema tu lazima ni confirm. Mi siwezi kuwa na post video alafu watu mnakuja mnanilinga mawe hapo mkiniita sijui story za jaba, sijui fanya nini, sijui unaropoka. Nikasema lazima nishike huyu informer wangu mbele yenyu na kwa kamera. Na hajui kama na record, ataona tu video iko huko. Nikasema lazima nimtrack na nimshike na nijue kama ni mjanja. You know, kamesikia story ya polisi akadisappear. Hey, I feel so bad guys. Anyway, thank you guys. Kama ni mara yako ya kwanza to this YouTube channel, make sure umesubscribe, umelike na umecomment. See you.